Tobi, nchi hii kuna mtu ameingia na tayari dakika 90 zimesababisha afahamike nchi nzima, namzungumzia Papy Tshishimbi.
Kiukweli kazi aliyoifanya juzi uwanja wa Taifa sio kazi ndogo, na wanawake mashabiki wa Yanga au mashabiki wa Simba pia kuweza kumpongeza Papy Tshishimbi, amefanya kazi nzuri kiukweli kabisa.
Asante sana. Hii ni Kona ya Mwanaspoti, kipindi maalum kabisa leo tukiangazia mchezo wa Simba na Yanga ambao ulifanyika juzi katika uwanja wa Taifa wa Dar es Salaam na kumalizika dakika 90 za sare ya bila kufungana kabla ya mchezo huo kuamuliwa kwa penalty, ambapo Mnazi Juma Mahadhi alipiga penalty Mnazi ambayo ilipaa juu kabisa, lakini pia Kelvin Yondani Tobi naye alipoteza penalty, na kwa upande wa Simba Mohamed Hussein Tshabalala alipoteza penalty yake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa kabla pengine hatujaanza kuangalia kwa kina mchezo huu hapa, hebu kwanza tumsikie kocha wa timu ya Simba na vile vile kocha wa timu ya Yanga wakizungumzia pambano hili.
Ndio.
Mchezo kipindi cha kwanza ulikuwa 50-50, angalau timu zote mbili hazijatengeneza nafasi nyingi ambazo zitakiwa zitumie. Hata kipindi cha pili vile vile kama tumegawana. Kwa hiyo mi kwa upande wetu mchezo ulikuwa mzuri 50-50.
Yanga is a good team, always a good team. We know that it's good team. Now we try also to be like Yanga.
So what does this reflect ahead of the new season?
Yeah, we have two objectives, the league and the cup, and the Confederation Cup also.
Naam Tobi, tumewasikia makocha wa timu zote mbili.
Ndio.
Shadrack Nsajigwa anaipongeza Simba licha kwamba hakutaka kuizungumzia, na Omoga anasema bado kuna tatizo sugu katika safu ya ushambuliaji ya timu yake.
Zungumzia. Mimi nafikiri Simba pale mbele, yani akijajulikana kwamba wale wote ni mastaa. Yaani sema kwamba mimi na Fred ukiwa una nyota mbili, mimi na nyota mbili, hakuna mtu ambaye atamheshimu mwenzake.
Naam.
Ila mimi au wewe mmoja akishusha akibaki na nyota moja, kuna mmoja ambaye atamsikiza mwenzake. Katika wale watu wanaocheza mbele, lazima kuna mtu akubali kujishusha, au lazima kuna watu akubali kujishusha ili aweze kumchagua mtu mmoja, watu wawili, aweze kufanya kazi tu ya kufunga.
Naam. Kwa maana kwamba mwalimu atengeneze mfumo ambao utamzunguka mchezaji mmoja au wachezaji wawili.
Mchezaji mmoja au wawili, hao ndo kazi yao kufunga. Ukiangalia mtu kama Okwe anapata mpira ajue kwa kupeleka.
Naam.
Unaangalia mtu kama Mavugo anaruka free header tatu, hakuna maamuzi anayofanya.
Naam.
Lakini ukiangalia tatu mcheza nyuma wakati anacheza pre-season, mtu kama John Bocco, mtu kama Juma Luizio, ni yale yale ambayo alikuwa anajuhudia.
Juma Liuzio.
Kwa hiyo ni kile lazima kuna watu wakubali kujishusha, wamtengeneze, kama tunamtengeneza Kishura, kama tunamtengeneza Okwe, kama tunamtengeneza John Bocco au Mavugo, kati ya wawili au mmoja, kazi yao ni hiyo tu kufunga. Tunaona hata Ulaya huko tumeona hata Manchester ilifika kipindi fulani kulikuwa na mtu Van Persie na Rooney.
Naam.
Ilifika kipindi Rooney inabidi ajishushe ili Van Persie aweze kufanya kazi.
Acheze kama second striker na kumwachia Robin van Persie.
Na kweli Van Persie alikuwa anafanya kazi baada ya Rooney kujishusha.
Bila shaka na hayo ndio ya makocha, lakini kwa sasa basi hebu tukuunganisha na wachambuzi wetu. Namzungumzia Gift Masha na Nicasius Agwanda, wao wanakuletea tathmini ya namna walivyotazama mchezo huu. Tobi, pengine tuwasikilize kwanza nao alafu tutarejea.
Kubwa ambacho naweza nikasema ni kwamba matarajio yalikuwa ni makubwa kwa mechi hiyo, na wengi walitegemea kwamba mchezo utakuwa na ushindani, kitu ambacho kimekuwa ni kweli. Lakini ukiangalia ni mchezo ambao timu ziliingia zikiwa na mudi tofauti. Simba walikuwa tayari wanaamini kwamba wanaenda kushinda, na Yanga wao waliamini kwamba watakabiliwa na wakati mgumu sana kuweza kuizuia Simba. Lakini kilichotokea uwanjani ni kweli Simba waliposesi vizuri, lakini hawakuwa na ile hatari ambayo ilitarajiwa. Lakini kulikuwa na mabadiliko kidogo kwa upande wa Yanga, naweza kusema kiufundi timu ilionekana sasa, watu wengi wameitarajia Yanga kwamba inatengeneza mashambulizi kupitia pembeni kwa mafullback Juma Abdu pamoja na Gadiel Michael, lakini jana tumeona Yanga kwa mara ya kwanza inatengeneza mashambulizi kutokea katikati. Thaban Kamusoko pamoja na Papi Kabamba Tshishimbi walikuwa wanajaribu kutengeneza mipira ya kupenyeza kupitia katikati, na hata ukiangalia mashambulizi mengi ambayo walifanya Yanga, attempt nyingi, ukiangalia shuti alilopiga Kamusoko lilitoka katikati, shuti alilopiga Ajibu lilitoka katikati, lakini hata ukiangalia nafasi aliyokosa Ngoma ilikuwa imetoka katikati, tofauti na kipindi cha nyuma. Lakini kuna mtu kama Gadiel Michael alicheza vizuri, alikuwa anakaba vizuri, alikuwa anapanda kusaidia. Juma Abdu bado anaonekana hajawa fiti 100%, alikuwa na faulu za hapa na pale. Lakini kitu kingine ambacho nimekiona kwa Yanga, nilikiona wakati kocha George Lwandamina anaingia, na tegemea labda ndo anaenda kukitengeneza kwa sasa hivi, soka la kupress. Walipocheza na Jamhuri kwenye Kombe la Mapinduzi ya Januari mwaka huu, waliifunga mabao 6 kwa kucheza soka la kukaba kuanzia juu kwa adui, kitu ambacho nilikiona pia walikuwa wanajaribu kukitumia kwenye mchezo wa dhidi ya Simba. Walijaribu kukaba kuanzia juu ili kuipunguza Simba kasi, kitu ambacho wao kiliwasaidia kuwini. Sare kwa Yanga ni kitu kizuri, lakini bado wana changamoto kadhaa za kiufundi za kufanya, hasa kwenye eneo lao la washambuliaji. Donald Ngoma bado hajawa fiti kwa kiwango hicho kuhakikisha kwamba wanaweza Wakawa na matokeo mazuri na makubwa kwenye ligi inavyoanza.
Inawezekana kuna mambo mengi sana wameyasema ambayo yanaweza kuwa yaliashiria kile ambacho kilifanyika uwanjani, lakini mimi naamini game ilianza kumalizika mapema kabisa, na pressure iliyokuwepo kabla ya mchezo ndio iliyoamua mchezo wenyewe kuwa, kwa sababu ni moja ya michezo mibovu ya dabi ya Kariakoo ambayo mimi nimewahi kuiona, kwa sababu unatizama namna ambavyo Yanga, ukitizama hata ile audience yenyewe ya mashabiki wa Yanga ni audience ambayo ilikuwa imejiandaa kupoteza, kwa maana ya kwamba hawakuwa na uhakika kama walikuwa wanaenda kucheza dhidi ya Simba ambao pengine ni dhaifu. Lakini pia Simba walikuja na confidence, huo ni upande wa mashabiki kwamba wapo kwenye position nzuri sana ya kuweza kuharibu Yanga tuseme, kwa sababu kulikuwa na uhakika wa kushinda kuanzia kwa viongozi mabao mengi sana. Kwa hiyo unapokuja ndani ya uwanja unatizama timu zilivyokuwa ziko setup. Tatizo kubwa la Yanga lilikuwa upande mmoja tu, walikuja na setup moja ya kuwa dissolve Simba na kuwafanya Simba wasicheze na wasiweze kuwadhuru. Sasa walifanikiwa katika hilo, yani tactically Yanga walienda vizuri sana na kuweza kuizuia Simba isicheze katika uhuru ambao wao walikuwa wanautegemea. Lakini unapokuwa katika hali ile sasa, siku zote unatakiwa uwe na tactical ability ama uwezo wa kuweza kuamua sasa upande wa pili kwamba hawa nimeshawazuia mimi wasiweze kunidhuru, je, mimi nawadhuru vipi? Umenielewa? Ni kama mimi na wewe tukiingia kwenye sparring, mimi wewe kwa sababu labda una mwili kunizidi, nitaanza kuanza kujidefend, lakini nikishajua udhaifu wako inabidi nijue namna gani naweza kukuattack ili nikudhuru, kwa sababu mwisho wa siku inabidi apatikane mshindi. Ili Simba wafanye vizuri, kwa ushauri wangu, Simba Zidane wakati Benitez anaichukua Madrid ilimshinda kwa sababu alishindwa namna gani ya kumtumia James Rodriguez, Gareth Bale pamoja na Benzema na Ronaldo kwa pamoja. Ni kwa sababu wana ego, wote ni wachezaji wakubwa na kuna expectations kubwa kutoka kwa mashabiki. Unapokuwa na kikosi ambacho kina Niyonzima, kina Mavugo, kina Gyan baadaye akiingia, kina John Bocco, kina Okwi, kina Kichuya, wote hawa ni wachezaji ambao tunawajua ni wafungaji, tunawajua ni wachezaji ambao wanatakiwa wafunge. Kwa hiyo inabidi utengeneze star kama James Rodriguez ambaye atatoa nyota zake zote, Benzema atatoa nyota zake zote ili waweze kumsaidia mtu mmoja ama wawili waweze kushine na kuweza kuhold mfumo wa timu. Simba hawana hiyo. Ukimwangalia Okwi unaona hajui apeleke wapi mpira kwa sababu anataka kuimpress. Ukimwangalia Niyonzima anafanya kile kile. Ukimwangalia Kichuya anajaribu kukata, afanyeje atafute sehemu ya kupiga, umeelewa? Mavugo the same. Kwa hiyo hawana ile chemistry na haijulikani magoli yatatoka wapi. Na hili ni tatizo ambalo ukiwa na wachezaji wengi mastaa ni tatizo ambalo litaendelea kuitafuna Simba kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo kwa mchezo wa jana Simba walikosa, walikuwa na hiyo ego, walishindwa kucheza. Niyonzima alikuwa anacheza, anapeleka mipira, hajui apeleke wapi kwa sababu timu haina flow, lakini kwa kiwango kikubwa Yanga ndio walishindwa kumaliza mchezo wenyewe kwa sababu waliweza kuidissolve Simba.
Na Mtobia, tumewasikia Macha na Agwanda, mmoja akizungumzia Simba na mwingine akizungumzia Yanga.
Nafikiri katika tathmini yao au katika analysis yao hawakuacha kitu. Wamejaribu kuzungumzia kama sisi awali tulivyokuwa tunazungumzia kwamba ukiangalia kwamba wanajaribu kusema kwamba Simba kuna watu yani ambao yani kuna watu wafalme wengi pale mbele, lazima kwamba kuna wafalme lazima wakubali kuwa wadogo ili wapatikane wafalme wawili au watatu wa kuweza kufanya kazi ya kufunga. Lakini kitu kizuri ambacho kitu jana ambacho kimenivutia, nimeridhishwa sana na kiwango cha fullback wa kushoto Gadiel Michael wa Yanga. Pia nimeridhishwa na kiwango ambacho ameweza kukionyesha Papy Tshishimbi ambaye ni gumzo naweza akasema Tanzania nzima au Dar es Salaam nzima au kwa wapenzi wote wa soka ambao walifuatilia mchezo wa jana. Pia kwa upande wa Simba niliridhishwa na kiwango kizuri nilichokiona kwa Haruna Hakizimana Niyonzima. Sikutegemea kwa pressure kubwa ya mashabiki kama ile jinsi walivyokuwa wanamzomea kama anaweza akacheza kwenye kiwango kama kile.
Ali Shomari.
Kaniridhisha walau hakujaribu kufanya yale maamuzi ya pasi zake zile ambazo alikuwa anatengeneza. Walau kwenye dakika 82 alitengeneza pasi ambayo kama si umahiri wa goalkeeper wa Yanga Youth Rostendi, basi Mohamed Ibrahim alikuwa anafunga lile goli yenyewe ambayo wanaita chogo chemba. Lakini kwa ujumla mimi niliona mchezo kwa upande wangu ulikuwa mzuri. Pia walau Simba alipata matokeo kwa mkwaju wa penalty, naomba niwapongeze, lakini na wasiwasi sana na Yanga. Sijajua kwamba wafanyii mazoezi kwenye penalty au yani hawajapata kipa mzuri kwenye penalty, kwa sababu tukiangalia wamefungwa kwa mwaka huu tu wamefungwa mara mbili na Simba kwenye mazoezi ya penalty. Walau penalty hazina mwenyewe, lakini Simba wamefungwa kuna ndio wamekuja tena kufungwa hapa.
Naam. Imekuwa kama ni historia sasa. Utakumbuka walifunga kwenye kombe la Mapinduzi.
Kwa hiyo kama Yanga hana mazoea ya kufanya kitu kama hichi, basi wazidi kufanya mazoea ya kutengeneza labda wachezaji wao 10 hao ndio maalum wa kupiga penalty kuanzia wa kwanza mpaka wa 10.
Naam.
Nadhani inaweza kaongeza kitu kwenye timu yao.
Okay, Tobi, bila shaka. Na sasa pengine tumsikilize Haruna Niyonzima ambaye alicheza dakika 90 za mchezo huo akiwa na timu ya Simba mara baada ya kuitumikia Yanga kwa misimu kama 6 hivi, na alionyesha kiwango kikubwa hakika. Sasa yeye anazungumziaje pambano hilo?
Kwanza mimi nashukuru Mungu, unajua huu mchezo ulikuwa si mchezo rahisi, na siku zote huu ni mchezo mkubwa sana, lakini pia kwangu ulikuwa ni mchezo Naweza kusema ulikuwa sio rahisi kwangu, lakini tumeweza kupata pointi tatu na ni pointi tatu ambazo ni muhimu, na mimi naamini ni mwanzo mzuri, yani ni mwanzo.
Pressure ya mashabiki waliokuwepo jukwani, ulikuwa unajisikiaje wakati unacheza huko uwanjani?
Unajua mimi ni mchezaji mkubwa na haya mambo nimeyazoea, isipokuwa ni binadamu, lazima niwe na hofu, lakini hata kama nikiwa na hofu au nifanye nini, hii ni kazi yangu, lazima nijaribu kuangalia kipi nifanye ili niweze kufanya kazi yangu vizuri.
Na Tobi, baada ya mechi hiyo kumalizika, pia kona ya Mwanaspoti ilizungumza na mashabiki ambao walishuhudia pambano hilo, nao pia walikuwa na yao ya kusema, na kitu kimoja ambacho kilinifurahisha vijana ni kwamba kila mtu jana aliondoka akiwa na moyo safi kabisa. Hebu tuwasikilize wakisema nini.
Nazungumza mchezo ulikuwa tumalize mapema, ila mimi nazungumzia kocha wetu huyu Omong hawezi kabisa, ni forward, yani timu nzuri ya forward hawezi kutumia, lakini Simba ni timu nzuri na tutachukua ubingwa mwaka huu. Yanga tulikuwa tunamhofia sana Ajibu, na Ajibu mtoto wetu tumemuona, ila Simba nguvu moja. Simba nguvu moja, tutachukua ubingwa.
Ni mojawapo ya kocha kuangalia tatizo linaingia upande gani kwa ajili ya kusawazisha. Bado ujue pale ukiangalia wengine ni wageni, kama golikipa aliyesimama leo bado ni mgeni, kipenalty bado hajazizoea vingine. Unaweza ukasajili golikipa ukajua ni mzuri kwa penalty, ila golikipa ni mzuri kwa dakika 90, ila kwa penalty ni vigumu.
Sasa tuende katika anga za michezo za kimataifa, tunaungana na Sports Lady Ndeni Lislen.
Klabu ya Tottenham ya England italazimika kupambana kiume baada ya kupangwa katika kundi la kifo kwenye michuano ya Ulaya UEFA. Spurs, ambayo ilishika nafasi ya pili kwenye ligi kuu ya England msimu uliopita, imepangwa kundi H na mabingwa watetezi Real Madrid na vigogo Ujerumani Borussia Dortmund pamoja na Apoel FC ya Cyprus. Licha ya Spurs kupangwa katika kundi hilo la kifo, timu nyingine za England zimejikuta katika makundi mepesi ambayo huenda yakawapa upenyo wa kusonga hadi hatua ya 16 bora. Washindi wa Europa League Manchester United wamepangwa katika kundi A pamoja na Benfica ya Ureno, Basel ya Switzerland na CSKA Moscow ya Urusi. Mabingwa watetezi wa EPL Chelsea watalazimika kupambana na Atletico de Madrid ya Hispania na AC Roma ya Italia katika kundi C ambalo pia litahusisha timu ya Karabag FC. Majogoo ya Anfield Liverpool wamepangwa kundi jepesi na Spartak Moscow, Sevilla na Maribor, huku Manchester City wakipigwa na Shakhtar Donetsk na Pool na Feyenoord. Wakati huo huo, huenda sasa forward ya Manchester United ikawa moto wa kuotea mbali baada ya klabu hiyo kuthibitisha kwamba kinara wao wa mabao kwa msimu uliopita Zlatan Ibrahimovic ataendelea kusalia klabuni hapo kwa mwaka mmoja zaidi. Katika hatua nyingine, ligi kuu ya England inatarajiwa kuendelea weekend hii ambapo vinara wa ligi hiyo Manchester United watawakaribisha mabingwa mwaka jana Leicester City Jumamosi hii. Jumapili kutakuwa na michezo miwili ya kukata na shoka ambapo Chelsea itacheza na Everton, wakati mabingwa wa zamani wa ligi hiyo Liverpool na Arsenal wakitarajiwa kupambana vikali pia. Kwa ratiba zaidi ya michezo hiyo, pata nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti.
Namna ndio tumetamatisha kona ya Mwanaspoti leo Agasti 25 mwaka 2017. Kwa niaba ya mwandaaji Miraji Abdallah, mimi ni Fredrick Nwaka, asante na tunakutakia weekend njema.
Tobias Sebastian, wikendi.